Ni wakati sasa wa kuanza kusimamia kwa umakini, na nimeshangaa sana kwa sababu mwenye dhamana ya uwanja wa ndege sio mkoa, sio halmashauri, ni TAA. Kwenye instrument unakuta iko sheria, TAA inatakiwa asimamie viwanja vyote vya hapa Tanzania isipokuwa kiwanja kile cha Kilimanjaro KIA. Sasa yeye hawezi kukaa Dar es Salaam akasema hakushirikishwa. Ni aibu. Ni aibu kwa uongozi wa TAA, sio sahihi. Na nafikiri na ndio Mkama hakuja hapa, alijua nitamwambia hayo maneno. It's totally unacceptable. Hili ni jengo la serikali, sisi ndio tunasimamia viwanja vya ndege, tuna instrument, natakiwa sote kuanzia wizara mpaka pale TAA. Leo tumeshaingiza karibuni bilioni 9 likimalizika, sio 11. Sasa tukiingiza bilioni 11 na kama hatutopata value inayostahili, watu wataona ile international airport ya Mwanza ikoje. Sio sahihi. Kwa vile tutaweka hela, lakini tuhakikishe kwamba inaenda na viwango vinavyostahili.
Uwanja unajengwa tena, spidi ilikuwa inaongezeka, lakini mwenye uwanja hayupo. Tukasema tuna mgogoro, wenye uwanja ndio wanatuongoza, ndio wanatuongoza kuhusu specifications, michoro sahihi, na ndio maana hata lile jengo likafanyiwa marekebisho makubwa, lakini lengo letu ni kuhakikisha tuna gharama ziongezeke bila kuwa na sababu, na kupitia vizuri mikataba ambayo ilikuwa imesainiwa kwa ajili ya supply ya vifaa, ili kwa changes tunazozifanyika tupate value for money. Kwa sisi tunafurahi kama pia timu ya airport, engineer patikane, wahudumu wawepo pale siku kwa siku, tafsiri za pamoja za kusimamia mradi ziendelee kupatikana. Ofisi yangu nimewapa kibali cha kila Ijumaa wanipe briefing. Lengo ni kuona kwamba kuna kazi iliyofanyika ndani ya wiki.